Mwaka huu tukitimiza takriban miaka 60 ya ushirikiano thabiti katika nyanja mbalimbali kati ya China na Tanzania, tunaweza kushuhudia kwa vitendo ushirikiano wetu kupitia filamu na vipindi bora vya runinga tangu kuanzishwa kwake msimu wa mwaka 2014, ambapo Beijing imewezesha utayarishaji wa filamu na vipindi vya runinga vilivyotafsiriwa kwa lugha mbalimbali ikiwemo Kiingereza, Kifaransa, Kireno na Kiswahili. Aidha, vipindi kama The Age of Awakening na Karibu Kijiji cha Milele vimeandaliwa, ambapo katika kutambua umuhimu wa ushirikiano huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameikabidhi timu ya tamthilia ya Karibu Kijiji cha Milele tuzo ya mchango maalum katika kukuza urafiki kati ya China na Tanzania. Mabibi na mabwana, msimu wa matangazo ya tamthilia za televisheni za Beijing Afrika utaanza rasmi tarehe 18 Novemba 2024, ukiunganisha nguvu ya tamaduni na ushirikiano kupitia maudhui bora ya filamu kati ya China na Afrika. Tukio hili chini ya kauli mbiu ya Beijing Excellent Audiovisual Works linaimarisha uhusiano wa kina kati ya raia wa China na Afrika, Tanzania ikiwa ni sehemu ya mnufaika, jambo litakalokuza maelewano ya kiutamaduni kati ya pande hizi mbili. Bodi ya Filamu inatoa rai kwa kampuni ya Startimes kuendelea na programu hii na kuongeza wigo wa ushirikiano kwa kuwezesha wanatasnia ya filamu Tanzania kupata mafunzo, masoko ya kazi zao nchini China na kuwezesha uandaaji wa kazi za filamu kwa ushirikiano kati ya watayarishaji wa China na Tanzania, yani co-production. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Bodi ya Filamu inaipongeza Star Media, Startimes kwa mchango mkubwa inayotoa katika kuendeleza sekta ya filamu nchini kupitia ununuzi wa kazi mbalimbali za filamu pamoja na wasanii wa Kitanzania kufanya tafsiri ya filamu mbalimbali zinazorushwa kupitia kituo cha Startimes kwa lugha ya Kiswahili na kujipatia kipato. Mwisho niwatakie msimu wenye mafanikio wa matangazo tamthilia na filamu na televisheni za Beijing Afrika, na asanteni kwa kunisikiliza.
Bodi ya Filamu Tanzania tunasema filamu ni biashara.